Baada ya kuapishwa rasmi na kupokezwa mamlaka na mtangulizi wake Mwai Kibaki, sasa macho ya taifa zima yameelekezewa Rais Uhuru Kenyatta anapojiandaa kulitaja baraza lake la mawaziri, huku zamu ya mawaziri waliohudumu katika serikali ya muungano ikifika ukingoni baada ya Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto kushika hatamu ya uongozi. Kibarua sasa ni kubuni orodha mpya ya wale watakaoshirikiana kwa karibu na vigogo wa Jubilee kufanikisha utendakazi wa serikali yao. Ilitarajiwa kuwa Kenyatta angelitaja baraza lake la mawaziri hii leo, siku moja tu baada ya kuingia Ikulu. Rais na naibu wake walifanya kikao katika Ikulu ya Nairobi hii leo kuipiga msasa orodha ya baraza la mawaziri ambayo wameibuni na ambayo wawili hao wamesisitiza kuwa itawahusisha Wakenya wa tabaka mbalimbali.
My commitment to Kenya is that our national government shall and will reflect the true face of Kenya.
Duru zinaarifu kuwa tayari Rais Kenyatta na naibu wake Ruto wameafikiana kuhusu idadi na majina ya watakaohudumu kwenye baraza la mawaziri la kwanza kubuniwa chini ya utawala mpya. Hata ingawa katiba inawaruhusu kubuni baraza la mawaziri lenye mawaziri 22, duru zimearifu kuwa baraza la mawaziri la serikali ya Kenyatta na Ruto litakuwa na mawaziri 19, huku wanawake wakitengewa angalau nafasi 6. Duru zimearifu kuwa sababu kuu ya Kenyatta na Ruto kuchelewesha kulitaja baraza la mawaziri ni kuwapa nafasi ya kujadiliana zaidi kuhusu wale ambao majina yao yamo kwenye orodha walioafikiana, na vilevile kuepuka mjadala mkali miongoni mwa wadau kuhusu watakaojumuishwa kwenye baraza hilo kabla bunge halijaanza kuijadili orodha hiyo. Orodha ya majina ya watakaopendekezwa kuhudumu katika baraza la mawaziri sharti iwasilishwe bungeni ili ipigwe darubini na kupitishwa kabla ya watakaokubalika na bunge kuteuliwa na kuapishwa. Hata hivyo, hatma ya makatibu wengi wa wizara waliokuwa wakihudumu katika serikali ya rais mstaafu Mwai Kibaki haijulikani, na wengi wao huenda wakalazimika kufunganya virago. Kenyatta na Ruto wananuia kuwateua makatibu wapya, huku baadhi ya wizara zitakazobuniwa zikiwa na zaidi ya katibu mmoja kulingana na majukumu na mahitaji ya kila wizara. Kwa sasa hali ya wasiwasi imetanda miongoni mwa makatibu ambao wanashikilia usukani katika wizara mbalimbali, huku wakitumai kuwa Kenyatta na Ruto watawapa nafasi ya kuendelea kuhudumu. Kabla ya uchaguzi mkuu ulioandaliwa mwezi mmoja uliopita, Kenyatta na Ruto kupitia vyama vyao TNA na URP waliafikiana katika mkataba kugawana nafasi za uongozi nusu bin nusu, bila kuvisahau vyama vidogo vilivyojiunga na muungano wa Jubilee. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.